Allahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi niseme japo kwa uchache, kwa sababu kuna jambo kubwa kabisa la dua na watu wamepewa maelekezo namna gani waje na nini. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia tena wakati huu kuweza kupata fursa ya kusema. Na haya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ametaka watu waitwe waweze kujumuika pamoja na kuweza kusemezana maneno ya Mungu. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 16 aya nambari 125, Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu mashehe wakakuiteni kwa ajili ya kuja, si kwa sababu ya mziki au jambo lolote, isipokuwa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na mimi niwaalike ambao mko mbali, tujumuike pamoja kwa ajili ya kujifunza, kusikia na kisha kuombeana dua. Lakini pia ukisoma maandiko ya Biblia, huwa nanukuu kwa sababu nakumbuka wakati bado niko kule, basi nitumie lugha ile ile ya kuwaita pia waje tujumuike pamoja kwa ajili ya kusikia maneno ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18, maandiko yanasema, haya njooni tusemezane, yasema Bwana, japokuwa dhambi zenu nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, na mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, na mkikataa na kuasi basi mtaangamizwa, maana kinywa cha Bwana ndicho kimenena haya. Sasa niwaite wakati huu niseme ya kwamba enyi mlio mbali sasa mpate kuja katika viwanja hivi, maana Bwana anasema tupate kusemezana. Wamenielewa? Nakumbushia kidogo.
Takbir.
Nilikuwa nakumbushia kidogo enzi hizo, maana kule kidogo lazima useme kwa sauti, unene kwa sauti. Kwa hiyo niwaite wapendwa kujumuika pamoja kuweza kusikia maneno ya Mungu. Nimepewa fursa hii, naomba niseme kuna wengine ni wageni ambao siku ya kwanza kuweza kuwepo katika viwanja hivi. Kwa majina naitwa Ustazi Juma Tito. Hapo awali nilikuwa nikijulikana kwa Michael Tito, mwalimu injilisti, mchungaji, mtume na nabii. Na unabii si kwamba alinipa Yesu, isipokuwa na Yesu na kupewa mamlaka. Yaani kule kuna vituko kidogo tofauti na Uislamu. Shekhe Abul Qasim Jailani akisubutu siku moja akaja hapa uwanjani akasema, Waislamu salamu alaikum, usiku nimetokewa na mtume, nimeambiwa mimi, au nimeoteshwa tu nikaambiwa mimi mtume. Inna lillahi, yani kitakachomkuta ni mtihani mkubwa. Yaani Waislamu usione mashekhe, na uwezo ukakuta shekhe Muislamu akakosa kuwa na kibakola hapo, ujue utachezea mikwaju kwenda mbele. Lakini sisi kule wakati ule kuwa mtume na nabii kitu cha kawaida. Wewe ukikutana Tanzania wako wengi mitume na manabii, na wanafanya miujiza, ishara na ajabu, kitu ambacho Yesu alikikataza, na alijua kwamba watu hawa dalili za kiyama zikishakuwa zimekaribia watatokea. Anawaambia Nabii Isa ama Yesu, dalili za Kiama watatokea manabii wengi wa uongo, watafanya mambo makubwa mawili au matatu. Jambo la kwanza, watafanya ishara, miujiza na ajabu. Maandiko yanamalizia yanasema, yamkini watapata kuwapoteza hata waliokuwa wateule. Bado Mkristo hujashtuka ndugu yangu?
Ya maiki naona kama inakata.
Bado Mkristo, bado tu kwa maandiko haya, si maneno yangu, ni maneno ya Yesu ndani ya Bible.
Ningeweka ile ya waya. Ningeweka maiki ile ya waya.
Anasema, anawaambia wanafunzi wake, nyakati za mwisho watatokea manabii wengi, si mmoja, wengi wa uongo watatokea, watafanya ishara, miujiza na ajabu, yamkini wapate kuwapoteza hata waliokuwa wateule.
Ile ya waya. Kama waya mfupi mle ndani kwenye gari, kwenye begi langu la stendi kuna waya wa maiki. Uje uunganishe na ule.
Leo duniani, sisemi kwetu Tanzania, mitume na manabii wamejaa kila kona. Kila atakayekurupuka utasikia mimi ni mtume, maana Bwana amesema nami katika ndoto, ameniambia ya kwamba leo ukila papai utakwenda kubarikiwa. Haleluya! Maana asemi haleluya, lazima ivute kidogo. Wengi na wana makanisa yao mengi yanaota kama uyoga, bado hamshtuki tu. Na mimi nilianza na wanaanza kidogo, nilianza darasani Tanzania, maeneo ya Rukwa. Nilimwomba mwalimu wa shule, huku mnaita shule ya upili, nikamwambia mwalimu, naomba kutumia darasa lako hili niwaite watu waje kumwabudu Bwana, maana lazima Mungu aabudiwe. Wakati huo Mungu mwenyewe ni Yesu. Wakati ule kabla sijasilimu, nikaanza pale kufanya yangu. Sasa ili watu waje, unawashawishi vipi? Lazima uwe na uwezo wa kufanya miujiza, na miujiza yote unayoona kwenye ma TV ya uongo, kwa sababu miujiza unayoiona kwenye ma TV wanafanya mitume na manabii hawa wa sasa hivi. Mitume na manabii unawaona kwenye ma TV, sio kwetu Tanzania, siji wapi siji wapi, wote fake. Hakuna mtume na nabii hata mmoja. Wote walishaonywa na Yesu kuwa watatokea, na ukiona hivyo ujue ni dalili ya kiama. Ndugu zangu, amini usiamini, ni kweli kiama kisha tukaribia. Anasema watafanya ishara, miujiza na ajabu. Nyinyi huwa muoni maajabu wanayofanya? Wakisema wagonjwa watakwenda kupona jioni ya leo, waleteni viwete. Sana jiulizaga, huyu shehe wangu huwa haoni, mbona aenda? Alishaenda huyu na aje apona. Mguu wake ndo alivyomuumba Mungu. Takbir. Na wale walemavu wanatengenezwa na kuandaliwa. Muda ukiniruhusu, kama si kesho, nitakuja nikutajieni, na hapa kwenu kuna chuo kinaandaa walemavu wa uongo. Tusemeni inshallah. Tanzania vipo. Wanatengenezwa vipofu wa uongo, wanatengenezwa, wanaandaliwa, ni akti, lakini sharti uapishwe, ili usije ukasema, kwa sababu inakuwa ni siri ya kiongozi. Na wale tulikuwa tunaweza kuwaandaa zaidi ya miezi 7 mpaka mwaka mmoja. Mfano, akijua mwinjilisti, mchungaji, mtume na nabii Michael Tito atakuwa uwanja fulani, yule anaandaliwa miezi 6 mpaka mwaka mzima, mlemavu anafundishwa. Akishaandaliwa anakuwa yuko tayari, mlemavu wa macho. Kwa hiyo nikiwa naita sasa, wenye pepo wachafu, wenye macho ni vipofu, maana leo watapata kuona. Na kweli utaona kipofu anakuja na fimbo yake pale, kisha anapona, anashangilia. Uongo, hakuna kipofu aliyepona.
Kuja unaona kiwete kweli anakuja na mguu wake pale, unaamini kweli hakuna kiwete. Hivi ujiulize kama ni kweli, sawa, inawezekana ana nguvu huyu mtu. Kwa nini asiende pale hospitali? Hospitali inaitwaje hapa? Makadara. Aende pale hospitali, akifika pale aweke mkono, nyote mliolala hapa na kuamrisheni chooni leo kwa mamlaka nilionayo, au atumie tu ile sauti yake, nyote mlioko hospitali na mamlaka nilionayo, nyanyuka. Hivi wale wagonjwa wakipona wote wakaenda nyumbani, ile serikali sinampeni tu pesa zote, kwa sababu mtakuwa mmesaidia, tuagize tena dawa, kwa sababu dawa ni bei ya ghali. Au wale walemavu leo pale maeneo ya Likoni, nyie wengi mnavuka, mnaenda mnarudi, si ndio? Si ndio? Sasa Wakristo, si ndio? Si mnavuka pale Likoni feri pale, si ndio? Huwa muoni kuna watu wenye shida, wenye ulemavu hawapo pale? Hawapo? Swali la kujiuliza, wale viongozi bwana wakubwa wanaoponyesha wenye pepo wenye nini na nini, huwa hawapiti? Huwa hawapiti? Hata kama kwenye magari huwa hawapiti? Wanapita. Swali, huwa hawaoni? Kwa nini asisimame pale aseme tangu sasa, tangu sasa? Maana huwa na ile lugha ya tangu sasa shetani una nafasi, yaani wanamfanya mpumbavu. Unajua kuna wakati wanamuona shetani ni mjinga, wanaona shetani ni mpuuzi, wakati shetani ashamwambia Mwenyezi Mungu, waja wako nitawakalia kushoto, kulia, nyuma na pembeni, niwapoteze. Shetani naye anatumia akili kubwa kupoteza, lakini wao wanamuona kama mjinga. Kuna nafasi, toka. Atoke wapi? Hawezi kupona huyu mtu. Waislamu takbir. Na hata ukisikia pepo toka, namalizia dakika zangu nimepewa chache tu. Waislamu takbir. Nimesema bado mbili. Kesho mimi nataka ndo niseme sana. Semeni inshallah. Leo nafasi ya dua, kesho mimi nitiririke. Hebu nipeni mimi kuanzia hata muda wote. Waislamu mnasemaje? Semeni inshallah. Hata ukisikia pepo mchafu, yani majini, ukisikia pepo mchafu ni mashaitani wa kijini.
Hey. Hey.
Ukisikia toka na kuamrisha toka, hawezi kutoka kwa sababu anatokaje?
Kile kichwa kile ambacho cha kule unaichomoa ile mic, kile kichwa ndio kinaingia pale, afu mic unaweka huku mbele.
Na ukiona wanafanya mtu anaanguka, kuna namna inafanyika. Nini tutakuja kutaja.
Sijakuelewa? Umeelewa?
Semeni inshallah.
Ile.